Mimi naitwa Mheshimiwa Badi Twalib, mbunge wa Jomvu na mwanakamati wa uchukuzi. Leo tuna furaha sana, nataka kumpongeza Bwana PS Mbugua na Waziri Chirchir na kwa transport na wizara yote inahusika na mambo haya. Kusema kweli, hii ni mradi mzuri kwa sababu tumeambiwa kutapitia kwa siku moja watu 21,000 ambayo kwa mwaka moja ni karibu watu milioni 8. Jambo zuri pia tumeliangalia kama komiti. Nitakumshukuru chairman wangu George Kariuki kwa tumeweza kuinterrogate ama kuuliza juu ya mambo ya safety. Tumeelezwa kwa kutawekwa CCTV, kutawekwa desk ya polisi, kutakuwa na polisi ambao pia watakuwa chini hapa, kutakuwa pia vile vile na surveillance components ambazo zitakuwa ziki monitor hapa chini watu watakuwa wakienda namna gani. Pia jambo jingine tumeangalia, wameweka provision ya watu wale ambao ni walemavu ambao kutakuwa na lift pia huko chini. Jambo zuri nataka kusema kuwa naipongeza serikali kuwa mradi kama huu usimalizikie hapa, uone kuwa umeweza kwenda katika sehemu nyingi sana za mji wetu huu mkuu na pia vile vile kwa miji mingine, ili kuona kuwa tumeweza kuondoa hii congestion. Kusema kweli, tumetembea kupitia komiti, tumeona Korea mambo kama haya yameweza kufanyika, na hapa kwetu hivi sasa tunaenda to the next level. Kwa hivyo yangu ni kuambia wananchi tuwe cooperative, kwa sababu katika kila mradi unapoanza unakuja na challenges zake, lakini ni lazima sisi ambao tunawekewa hivi tutunze mradi huu na pia vile vile tuweze kushirikiana na wale washikadau ama wahusika. Asanteni, Mungu atubariki.
Tumeangalia hii mradi ya hapa Green Park tukiwa na officers wa ministry wakiongozwa na PS Engineer Mbugua, na tukiwa hapa committee ya Transport and Infrastructure tumeangalia vile hii roundabout wa Kenya wataweza kuvuka kutoka pande moja kwenda ingine bila matatizo ya accidents na kusumbuana hapa na magari, kwa sababu tumepoteza Wakenya wengi sana kwa especially mwaka huu tumepoteza Wakenya wengi, na kila juhudi serikali inafanya ya kupunguza namba ama kabisa kumaliza na hizo accidents ni kitu tunachukulia kwa maana sana kama bunge. Imekuwa changamoto sana mwaka huu. Tumepoteza Wakenya wengi kwa barabara na barabara zetu sasa zimekuwa mahali ya kupoteza maisha. So tunataka kuhimiza kwa ministry wachukue hatua yoyote inawezekana, wanaweza chukua ndio wale watu Kenya wote wanakufa kwa barabara. Hiyo mambo tupunguze na ikiwezekana tumalize. Hatuwezi kubali ya kwamba accidents kwa barabara inakuwa ni statistics. So, au ni watu, hiyo ni maisha, hiyo ni familia, hiyo ni biashara, hiyo ni shida imeingia kwa familia wakati members wa familia wanaaga kwa accidents ambazo tunaweza kuzuia. So hii mradi tumeangalia na ni mradi imeendelea vizuri. Tumeangalia gaps kidogo, na jambo moja limefurahisha hii committee ni kuwa storm water management hapa imefanyika vizuri. Kama vile tunajua hii area iko na ni area huwa inapata maji mingi sana wakati ya mvua, lakini tumeona wamemanage, wameangalia vizuri. Of course tutajua kama hiyo vile wamefanya ni effectiveness yake wakati ya mvua, especially mvua kubwa ya next year, April next year. So kwa hivyo tumefurahia hii kazi na kama vile mwenzangu amesema tunataka kuona miradi kama hii ikifanyika kwa kona mingi, mingi za hii mji. Tumeangalia kuna nafasi za biashara hapa, lakini tunahimiza kwa ministry wahakikishe kuko na security ya kutosha, na sio kila kona, kila mahali mtu ameweka vitu za biashara.